Naitwa Sheila Ayoma na niko na 37 years na niko na watoto wanne, na baba yao aliaga kwa ajali ya Al-Shabaab. Alikuwa kule Mandera akisafiri kwa basi, wakapata ajali wakauawa kule na Al-Shabaab. Sasa nikawa nimeng'ang'ana na watoto hawa, wale wawili wamemaliza form 4. Sasa niko na hawa wadogo. Sasa nyumba nilikuwa nimechukua room mbili, nalipa 68. Na nikaona nimelemewa kwa sababu kazi yangu imeshuka chini. Iliposhuka chini, sasa nikaamua ya kwamba nirudi kwa nyumba. Nikaambia landlord wacha nirudi kwa single, sababu tayari pesa ile ilikuwa imefika karibu 18,000. Nikamwambia nitakuwa nikilipa nyumba mwezi napunguza na ile kidogo. Sasa hapo ndio imeendelea hivyo ikanilemea kwa sababu ya shule. Hata huyu mtoto amesoma tu mwezi moja kwa sababu ya kukosa pesa. Nikamwambia sina pesa na nikipata nitalipa tu. Sasa last month nimelipa 49 na huwa na 4900 na deni ilikuwa 15.
49 49.
Sasa inapunguza pale. Tena mwezi ikifika tena inaongezea. Sasa mwezi hii nilikuwa nimesema kabla ishe tena nitapata kidogo nipunguze. Sababu tunapata pesa kidogo, tunafanya kazi ya saloon. Na pia yenye nilikuwa nayo nilifunga. Sasa ni biashara tu ile yenye utapata ndio uweze kuimudu maisha. Sasa leo walikuja, mimi nilikuwa nimelala sikusikia hata. Akafunga mlango. Sasa ninasikia wameweka karatasi hapo, hata sijui inasema nini. Ni 15,000, sijui wameweka ngapi hapo. Sababu najua ni pengine inakaribia 15. Hii nyumba ni 34. Sasa zikiwa mbili zilikuwa 68. Sasa unalipa tu 34 na arrears hiyo kidogo.
Sinasikia hajalipa huu ni miezi zaidi ya miezi 4.
Ni kweli hajalipa, lakini alifungiwa ndani ya nyumba hiyo
Au nimeongea na nilipigiwa simu na nikaongea na watu wa field.
eh. Aha.
Wamegonga sasa, wamegonga kwa karani, hakuna mtu. Na amewasumbua sana. Ndio wakaweka kufuli. Kama angelipa rent yake hangepata haya matatizo. Mwezi wa kwanza wamevumilia, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Landlord akija ofisini, sisi tuna contract na landlord, na kuna siku yake ya kuja kuchukua pesa, na ikiwa hatapata hizo pesa, he does not know.